Nimefikaje hapa?
Na uko wapi? Unafanya nini?
Hmm?
Eh? Uko wapi?
Nimefikaje hapa kwani?
Kei. Kei mwanangu. Unanitendea nini mimi mama yako?
Hapana mama, sijafanya chochote.
Kei, nakuita. Mimi ni nani kwako?
Wewe ni mama.
Mimi sio mama yako. Niite mimi mke wako.
Hapana.
Nakuuliza. Tumboni mwangu umekaa miezi mingapi?
Sasa hayo yote ya nini mama?
Nakuuliza, tumboni mwangu nakaa miezi mingapi?
Na hayo yote ya nini sasa mama? Hayo yote ya nini mama?
Nakuuliza, tumboni kwangu unakaa miezi mingapi?
Mama unazungumza tu, mimi sijafanya chochote ujue.
Ina maana wewe hujaridhika kukaa na mke wako mpaka uje kwa mimi mama yako.
Lakini mama,
Eh? Sina kuuliza, mpumbavu wewe.
lakini mimi sijafanya chochote.
Ujinga hapa mimi sitaki.
Sijafanya chochote mimi mama.
Kei, nakwambia hivi. Nitakalokuambia utaona dunia ni chungu. Kama mimi sio mama yako niliyokuzaa. Nakwambia hivi, kuanzia tarehe ya leo tafuta mama yako, sio mimi.
Hapana mama, usiseme hivyo. Wewe ni mama yangu tu.
Mwili wako utakuwa kinyonga na utabeba juu ya kichwa na nguo zako utaweka juu ya kichwa. Kwa heri.
Sasa mama usizungumze hivyo.
Nakwambia mimi sio mke wako. La, uchafu gani utakuniletea? Uchafu gani wanaona nifanyia Kei? Mimi mama yako. Nakwambia utatangatanga kama umbwa.
Bakoleta. Bakoleta. Bakongoni. Nini?
Kawaida.
Vipi?
Mke wangu ni hali ya maisha tu.
Mume wangu. Unaweza maisha. Mume wangu. Usiwaze hali ya maisha.
Mke wangu.
Mume wangu. Muombe Mungu, ipo siku utafanikiwa.
Sawa.
Mume wangu, hacha hayo mawazo. Utapata wakati mgumu sana. Nachokuomba, muombe Mwenyezi Mungu, utafanikiwa.
Okay, ni hali ya kawaida.
Mume wangu, mbona kuona ikaeka mtoto, mbona simuoni?
Ulipotoka na mimi nilitoka. Kwa hiyo niliacha mlango wazi.
Mume wangu, yaani unaikaa kabisa bila kumwangalia mtu kama yuko wapi?
Ni kweli, labda mwangalie ndani, labda atakuwa amelala.
Sio vizuri hivyo. Koleta, Koleta. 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 Mume wangu. Bakoleta, Koleta hayupo ndani.
Hayupo.
Hayupo.
Basi atakuwa kwa jirani anacheza. Hebu tuende tukamwangalie.
Twende basi.
Maana Koleta mwenyewe kwa kucheza anapenda.
Kama mume wangu alivyoenda jana, hajaja. He Mungu wangu, mbona ndoa yangu imekuwa ya utata? Hata nikamuone kwa mama.
Mume wangu, nalia sana. Mwanangu mimi simuoni. Na mwanangu ni wa pekee.
Mke wangu ni kweli, lakini tambua kuwa tumeshatoa taarifa kituoni, nadhani watatusaidia.
Mume wangu, nasikia uchungu sana. Mpaka saa hizi sijamwona mwanangu Koleta. Mume wangu, nifanye nini mimi kama mama mtoto?
Sawa, ndio maana nimekwambia tumeshatoa taarifa kituoni, nadhani watatusaidia. Kwa hiyo usijali sana.
Atapatikana mume wangu?
Atapatikana tu, wala usiwe na wasiwasi. Ngoja nimuone Bwana Kaimazaga ili nimpe hii taarifa.
Haya mume wangu.
Baba, na mimi nifundishe.
Nikufundishe eti? Umependa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Basi kaa kama mimi nilivyokaa vipi? Au unaniogopa? Mimi baba yako sawa?
Sawa.
Usiniogope sawa? Nakurushia unanirushia.
Sawa.
Sawa? Alafu hapo ungeweka hivi eh? Weka hivi. Au vipi?
Kumbe mimi nataka kama wewe.
Kama mimi aje sasa.
Wewe unadaka hivi. Unirushie vizuri.
Nikurushie hivi. Haya, fanya hivi. Nikurushie hivi au hivi?
Hivi.
Mimi nakurushia hivi. Eh.
Nataka hivi.
Hivi? Hivi. Nikwambie kitu.
Ndio.
Hivi. Hivi kati ya mama yako na wewe, ulishai ukajiona hata siku moja?
Hapana.
Kati ya mama yako na wewe nani mzuri?
Baba, wewe ndo unajua.
Eh? Sasa nini? Nikwambie nini?
Ndio. Kweli baba.
Eh?
Asante.
Eti eh? Wewe ni mzuri kuliko mama yako.
Kweli baba.
Mama yako?
Ha, mbona hata mama ni mzuri?
Yaani hata sasa hivi wangeniambia waseme kwamba chagua upya. Mama yako labda nilifanya makosa tu.
Kwa nini? Mbona mamangu mzuri?
Ni mzuri ndio kwako, lakini mimi kwangu kwanza ameshazeeka kwanza.
Baba, naona nichekesha. Hapana, bado.
Ameshazeeka.
Kweli baba.
Yaani ukijitazama wewe na ukimtazama naye tofauti kabisa. Eh?
Baba, unanifurahisha.
Tofauti kabisa.
Baba, unanichekesha.
Na kuchekesha kivipi sasa?
Babangu unanipenda.
Eti eh? Nakupenda sana mwanangu.
Thank you.
Nakupenda kweli kweli yani.
Kweli baba.
Haki ya Mungu. Na hapa nakupenda.
Asante.
Eh. Mwanangu hilo, eh?
Huyo huyo mama huyo, hebu simama kwanza.
Mume wangu amekuwa kichaa. Huku sio tizi, huku sio jua. Shemeji yangu naomba unisaidie.
Umemwacha wapi sasa?
Sokoni shemeji yangu.
Umemwacha sokoni?
Ndio, ndio.
Na waganga wa kienyeji mnaibiwa. Waganga wa kienyeji mnaibiwa. Oh, hey. Na waganga wa kienyeji mnaibiwa. Kilala hapa siku tatu na kuwa tajiri. Ah! Wewe na waganga wa kienyeji mnaibiwa. Na waganga wa kienyeji mnaibiwa. Na waganga wa kienyeji mnaibiwa. Takupa mali. Yumi chau pichile chitamano yao kuwa chikamba. Ekwe mama penende. Eisula. Chilande yako ndekala papene na katuba kawala.
We Mazaga. Mazaga. We Mazaga. We. Mazaga, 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 Mazaga. We Mazaga.
Mazaga, baba yangu.
We Mazaga. Mazaga, Mazaga. Tulia kwanza Mazaga, tulia kwanza Mazaga.
Mazaga.
Hakikisha hii taarifa unampelekea mama yake. Kwanza ameshapata taarifa?
Hapana.
Hajapata taarifa.
Hapana.
Wai basi ukampelekee taarifa.
Haya shemeji yangu, nashukuru.
Sawa? Umeona vizuri? Haya.
Mama, Kei Mazaga ameshakuwa kichaa mama.
Nani?
Kei Mazaga.
Aha, ndicho alikuwa anakitaka kwa sababu yeye alitaka kulala kitanda kimoja na mimi. Huo uchafu sitaki unaongelea hapa. Toka hapa, mjinga mkubwa.
Mama, mama, maneno gani unaniambia?
Nakwambia sitaki pumbavu. Unataka kuongea nini hapa? Yesu ndio alikuwa anakitaka. Alale kitanda kimoja na mimi. Toka! Toka!
Mpaka kesho asubuhi.
Ah, mimi siwezi nikafanya hivyo. Lazima nile.
Sikiliza. Mwenyewe kubwa haya. Inabidi utulie, sawa?
Unajua hali yangu ya chembe, lazima nipate kitu kizito.
Basi tuendelee kula.
Lakini tamu.
Umeona nini? Eh?
Chamvuli.
Inabidi uchukue chakula hichi hapo, weke kwanza ndani. Panga saizi hakiwezi kikalika.
Hapana mume wangu, mimi siingii ndani.
Sasa unaogopa nini hapa na wewe?
Si ndio uende wewe?
Wewe sasa hapa unaogopa nini? Umeona nini? Si umeona tu chamvuli hapa, siweke ndani.
Sasa unaogopa nini? Mimi siingii ndani.
Acha hapo hapo. Hem, twende kwanza tukatoe taarifa kwa mama kwamba hii hali sio nzuri.
Ni kweli mume wangu.
Sawa?
Umefika na zamu yako wewe.
Hapana mwanangu. Hapana mwanangu. Hapana mwanangu. Rajabu.
Ni nini?
Rajabu. Nimemuota mwanangu Koleta ananichoma kisu.
Koleta?
Ya.
Ulifanya nini mume wangu?
Yaani nashindwa kujua.
Mbona sikuelewi mauzauza unayopata wewe?
Mke wangu, itakuwa ni njama unaonifanyia.
Tena basi kwa wataalamu mume wangu, maana unasumbuka sana.
Ni kweli mke wangu. Naomba tulale, tutaondoka asubuhi.
Basi tulale.
Baba, umeniua, umepata faida gani?
Hapana mwanangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe mwanangu. Naomba unisamehe.
We Sabrina! Sabrina! Sabrina!
Beba.
Njoo mwanangu, njoo. Sasa hebu ingia chumbani mara moja. Nenda katandike kitandani kulala, sawa?
Sawa.
Haina shida mwanangu. Wai.
Baba, mbona umefunga mlango tayari?
Atulie mwanangu, yaani hata usiwe na wasiwasi mwanangu. Sasa mwanangu sikia.
Ndio.
Hiki chakula unachokula ndani si cha kwangu. Na mwenyewe ni mali yangu, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Ndio eh?
Kaka, vipi? Mbona upo kwenye mazingira machafu kiasi hiki?
Ni stori ndefu dadangu. Shikamoo.
Mama, vipi?
Safi. Nilikuwa naomba tukae nikusimulie.
Haina.
Dadangu. Kwani siku moja natoka shule na kaka, tunafika nyumbani tunakuta nyumba inaishilia kuungua. Baba na mama wameteketea ndani. Anzia hiyo siku tulisambana na kaka, na mpaka hivi sina mwelekeo, sina mwelekeo.
Pole sana.
Kama unavyoona mazingira yangu, mimi ni msafi majalalani hivi hivi, vyakula vyangu ni vipolwa, na hapa nilipo naumwa na sina msaada wowote.
Pole sana mdogo wangu.
Bado sijapoa.
Nisikia umenihadisia story ambayo imeniumiza sana moyo wangu.
Naamini kuwa wewe ni mtu mzuri.
Nitakusaidia mdogo wangu.
Wengi wamenipita hapa, wananitema tumate.
Usijali. Yote yalikuwa ni majaribu tu. Ila nahisi Mungu amekufungulia njia.
Tashukuru sana dada.
Nyumbani kwangu naishi na mume wangu.
Ndiyo,
Ana huruma sana mume wangu, nahisi atakusaidia.
tashukuru sana dada. Hata chakulia basi dada.
Nimeumia sana mdogo wangu.
Haya ni majaribu. Dadangu, naamini kuwa wewe ni mtu mzuri, ila sina mengi ya kuzungumza. Nitakusimulia kama tutakuwa pamoja.
Sawa.
Wewe mdogo umetokea wapi?
Nilikuwa Dar es Salaam mara moja, nilikuwa nimeenda kumuona mama.
Nyumbani kwangu naishi na mume wangu na mtoto wangu mmoja.
Kweli.
Acha nibebe.
Ah, usijacha nibebe.
Ah, acha nibebe.
Usijali dada, acha nibebe.
Baba. Sawa.
Usingizi ulikuwa umenipitia hapa. Nimechoka kweli. Nini? Nini? Nini?
Baba.
Ehe. Zungumza basi, umekuja huku unalia. Nini sasa tatizo? Umepigwa?
Ndio.
Nini? Oh, Mungu wangu. Aya. Hivi unachozungumza ni kweli mwanangu?
Ndio baba.
Oh my God. Nimeisha. Hapa nimeisha. Ehe, hem ngoja. Huo ujauzito wa nani?
Ujauzito wako.
Sasa usije ukasubutu wala kunyenyua domo lako hilo na kuanza kusema kwamba huu ujauzito ni wa baba yangu. Umenisikia?
Baba. Nakuwa sijawahi kutembea na mwanaume yoyote.
Nisikilize mimi ninachokuwa mimi nakwambia. Laana yake unaijua? Laana yake unaijua?
Baba.
Alafu hata hivyo mtoto wangu Sabrina, mara moja tu. Mimba inaingiaje mara moja lakini?
Tambua baba yote umesababisha wewe.
Ai, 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 ai.
Takuja kumwambia nini mama yangu?
Ah! Yaani usije ukarudia tena, usisubutu. Usisubutu mwanangu, usisubutu. Inabidi ufunge domo lako. Yaani kwa mama yako. Hata kama mama yako akirudi hapa, usimwambie chochote. La sivyo, nakuua nakwambia.
Sasa baba, mimi nitamwambia nini mama?
Sikiliza, wewe ni mwanamke. Haya mambo ya kawaida duniani mama, eh? Hata kama haijakutokea wewe, inaweza kumtokea hata kuku mama, umesikia? Kitu cha kufanya inabidi ukae kimya. Mamako akija mwambie mimba, sijui. Umenisikia?
Sawa baba.
Eh? Sasa ole wako. Ole wako. Ukaja ukafungua domo lako hilo na kumwambia mama yako ukasema ni baba. Kuja kunitambua mimi nani. Anyenyuka. Toka. Toka.
Jamani mume wangu.
Karibu. Wow.
Vipi?
Karibu. Ah, sasa.
Za siku.
Aise nzuri. Vipi habari ya safari?
Safi, karibu.
Ha, mgeni tena.
Eh, ndio nimekuja na mgeni.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo.
Hebu karibu, karibu, karibu.
Karibu.
Karibu, njoo, njoo. Njoo, njoo keti.
Kaa usiogope.
Vipi wewe?
Kaa hapo.
Karibu, karibu, karibu kijana. Kaa hapa, kaa, kaa, kaa. Wewe kaa, kaa, kaa. Kaa, kaa hata usijali. Baby.
Vipi mume wangu?
Aise safi vipi?
Habari za hapa?
Aise hapa ni niambie.
Safi mume wangu.
Za safari.
Nzuri.
Eti eh?
Umeninepa?
Ah, wewe. Eh? Nimenenepa eh?
Hawaniibii kweli?
Ah, mna.
Kweli.
Amna.
Mama anakusalimia sana.
Eti ya mzima.
Mzima.
Anko.
Hawajambo wote.
Eh bwana, nilikumisi unajua?
Hata mimi mume wangu.
Eti.
Kweli.
Okay, sasa vipi tena?
Ni historia ndefu mume wangu.
Kivipi?
Nitakusimulia.
Ah, mama umerudi.
Ah, Sabina. Vipi mama?
Safi mama, umependeza.
Nitakuzidi wewe mwanangu. Umenenepa. Naona maisha sio mabaya.
Mama, huyu nani?
Huyu ni anko wako anaitwa anko Wada.
Oh, Anko Ada, karibu.
Asante, habari?
Nzuri, karibu.
Asante.
Wada.
Na
Huyu mwanangu mpendwa, nampenda sana.
okay.
Tunafanana.
Ongera, ongera dada.
Asante. Vipi mama?
Safi.
Mko poa lakini?
Ah, safi.
Mume wangu.
Na.
Naona maisha kidogo ni mazuri mazuri eh?
Ah, si unajua tena mtoto wako na yeye pia eh? Yaani ulivyokuwa wewe umeondoka. Kabaki ananiandalia chakula, maji ya kuoga, ndio maana unaona shine au vipi?
Mama kweli kuzaa mapema dili.
Mm.
Si ndivyo?
Ndiyo mama.
Nipeni mpya jamani.
Ah, hamna. Lakini mke wangu.
Ndio mume wangu.
Lakini bado sijaelewa hivi. Mbona usije ukaleta jambazi ndani, si unajua?
Hapana mume wangu.
Mm.
Yaani kiufupi wakati natoka stendi nakuja huko nyumbani, nilimkuta kijana yupo kwenye mazingira machafu sana, akiwa amekaa anatafuta vyakula jalalani.
Ah. Mm.
Niliguswa mimi kama binadamu, nikamfuata. Nikafika nikamwambia, vipi kijana, mbona upo kwenye mazingira machafu kiasi hiki? Akasema, dada, ni story ndefu. Anasema watu walikuwa kijijini huko, nyumba ya kwao iliungua, mama na baba wote waliungulia ndani. Walikuwa na kaka yake, wakapotezana, hajui kaka yake alikoenda. Kumbe yeye ndugu zake walimnyanyasa, kila aliyekuwa anamuona alikuwa anamuona kama mavi. Kumbe akawa ni mtu wa jalalani. Mume wangu anakula jalalani, analala jalalani, jua ni lake, baridi ni yake, mvua ni yake. Kwa mimi kama binadamu, mume wangu, niliguswa na kuomba tumsaidie.
Ukweli ndo huo.
Si pole sana. Pole sana.
Bado sijapoa.
Eti usijali. Usijali sawa? Jisikie uko nyumbani sawa?
Bado sijapoa.
Eti eh? Lakini usijali. Inabidi ujisikie kama uko nyumbani sawa?
Maya ilibidi ampeleke mtoto wake sehemu ambako kutakuwa sehemu yenye usalama zaidi, ili atakaporudi naye pia aongozane na mpenzi wake pamoja na
Lex can see movement, but
Lex. Lakini amepata kuona kitu kinakuja, lakini hakutambua nini.
going in.
Ha, kumbe babu anakuja. Babu kaona hapana, mji wao lazima waurudishe, haiwezekaniki hata kidogo.
Kumar makes his move.
Mara sasa akaamua naye pia aende.
Not good for Lex.
Hii imeshakuwa si nzuri kwa Lex. Vikosi vinakuja kuwatimua, wanataka kuchukua mji wao. Pamoja na timu yake ilibidi wakimbie.
Mwanangu Sabina, nimekuitia hapa nje ili uniambie ukweli mwanangu. Hizi dalili zako unazokuona ni kama una mimba. Usinitanie sawa? Mimi ni mzazi wako. Nilitangulia kuliona jua kabla yako. Unanielewa?
Ni kweli mama.
Unasemaje? Mwenye mimba hiyo ni nani?
Mama, naomba unisamehe kwa nitakachokwambia. Najua nimefanya kosa,